Naam, kuna wale ambao kwenye Facebook Live sawa tupata moja kwa moja pale kwenye MC Victor Mandala. Tunapozidi pale kwa pamoja tupate kujua katika Tangatanga za kwangu mambo yako vipi. Nilifika katika maeneo yapi na moja kwa moja niruhusu basi nianzie katika eneo lipi? Tuanzie katika eneo la Saseta kule Konoin. Saseta kule Konoin, mpendwa msikilizaji, ambapo tutaka kujua pale nilifika pale kutaka kujua mambo vile yanavyoendelea, na kidogo basi kuna jamaa mmoja hapa mtaani hapa alizua mshangao alipodai kuwa uhusiano wa karibu mno kati ya mamake na mkewe ulikuwa umemfanya ahisi kama kwamba ameshindwa kumdhibiti mkewe. Yaani mamake akiwa na uhusiano mzuri wa karibu na mke, kwani kuna shida? Kwa hivyo yeye kwa sababu mamake na mkewe ana uhusiano mzuri, basi anaona ni kama ameshindwa kumdhibiti mkewe. Na habari zinasema kwamba jamaa huyo alioa mwaka uliopita na amekuwa akifurahia maisha ya ndoa baada ya muda mrefu akiwa kapera hadi juzi alipohisi hali si hali. Kwa hivyo kwani mimi nafikiria nitafurahia nikiona kama huyu jamaa, si ni vizuri unafurahia ukiona uhusiano kati ya mke wako na mama yako ukiwa mzuri? Kwani okay. Acha niachane na hayo, ni Konoin. Nikatoka kule nikaenda eneo la Ikaatini Masinga, ambapo kuna vipusa wawili hapa kwenye chumba kimoja walilimana makonde. Yaani upate wasichana wawili warembo tu, wako sawa tu, lakini wanatandikana. Unashindwa wanatandikana kwa nini? Eti walikuwa wanang'ang'ania vipodozi. Mimi nataka makeup. Wanawekanga hivi mpaka kwa masikio. So kwa hiyo basi, kwa sababu ya kung'ang'ania makeup wanaweza kutandikana. Grown ups, si watoto, watu wazima. Achana nao. Haya, acha niachie pale. Na vile vile pia nikaenda katika eneo la Kianjai kule Meru, kule ambako nzige walienda na okay, wa kutoka kule baada ya kula miraa. Inasemekana kwamba kuna kidosho mmoja hapa alisutwa na mabarubaru mtaani kwa kuzoea kuandamana na mama yake kila mahali. Hivyo unajua msichana amefika umri wa kuolewa, kwa hivyo vijana wanaona huyu anaweza kuwa mke mzuri, lakini hawana nafasi ya kumuongelesha, kisa na maana kila mahali akienda ako na mama yake. Sasa kwani kuna dhambi mtu akitembea na mama yake? Vijana nao wanaume, boy child, siku hizi tumia simu, tumia WhatsApp. Anyway, kwa kumalizia mpendwa msikilizaji, nikafika eneo la kule Kitui, Moi Kitui, ambapo basi kuna muumini mmoja wa kanisa moja eneo hili alikasirishwa na tabia ya pasta wao ya kukataa kuchanga pesa za kununua mbuzi na kumwaibisha hadharani. Inasemekana kwamba kila mwisho wa mwezi waumini wa kanisa hilo walikuwa wakiandaa chakula cha pamoja ili kukuza umoja wa ushirikiano miongoni mwao. Lakini basi pasta huyo inasemekana kwamba hata hivyo siku moja jamaa mmoja alisimama kidete na kudai kwamba pasta wao hakuwa alikishiriki kikamilifu katika shughuli nzima ya kuchanga pesa za kununua mbuzi. Hivyo basi jamaa alitoa kauli pasta huyo asishiriki chakula chao iwapo hatachanga pesa. Sasa huyo si ni pasta wenu? Kwa hivyo lazima pasta atoe pesa ndio. Hai, hiyo si kuonea pasta. Pasta atoe, haifai atoe. Anyway, jamaa akamka, mnakaziaje pasta chakula? Juu hajachanga pesa. Very unfair. Anyway, ndio mambo alivyokuwa mpendwa msikilizaji. Kwa hivyo pasta alinyimwa food. Jamaa alikuwa right. Nyima pasta food juu hajachanga pesa. Ai, okay. Ndio Tangatanga za kwangu mpendwa msikilizaji asubuhi ya leo.